When you think of sustainability, kwamba ukiondoka kwenye biashara yako kwa siku 90 wewe haupo kabisa, je, itaendelea au itakufa? Kwa hiyo hiyo ndio njia moja ya kupima sustainability ya biashara yako. Lakini njia ya pili, one of the speakers alikuja hapa kwenye stage akauliza swali kwamba usipoingiza faida, I think it was Mwalimu Angelo, usipoingiza faida siku ya kwanza, ya pili, siku 10, siku 30, je, biashara yako itaendelea kusustain? Kwa hiyo sustainability iangalie kwa muda ambao unaweza ukasustain, unaweza ukaendelea na biashara wakati unapitia changamoto za aina zozote, either personal au business challenges. Unaweza uka maintain hizo standard za product yako au service yako unayoitoa, achana na mbali na kupitia changamoto unazozipitia. Mimi naweza nika define sustainability kwa upande huu.
Asante sana mwalimu.
Just in short, I think sustainability of the business ni ile hali ya business kwamba inaweza ikaendelea based on plans ambayo kampuni au shareholders wamejiwekea kwamba how sustainable is going to be. Kwa hiyo ile mipango mkakati na strategies ambazo wameziweka, kwa hiyo zile zitaweza kuwa worked out ili kampuni iweze kuwa sustainable.
To my understanding, sustainable business ni tuchukulie mtu anataka kuruka mto. Sasa kuna watu wawili, kuna ambaye anaruka ule mto hajaona anapoparukia na kuna anayeruka ameona anaporukia. Sustainable business ni ile ambayo inajua narukia, inajua ndani ya mwaka nitaongeza nini, nitapunguza nini, na naweza nikahudumia kwa muda gani, kwa ukubwa gani, na naweza nikavumilia kwa kipindi gani na katika matatizo yapi. Hiyo ndo sustainable business kwa mtazamo wangu.
Naongezea kwa Kadukaulu. Kwanza sustainable business mimi naelewa kwamba ni biashara inayofanywa kwa uendelevu na ambayo inaweza ikakabiliana na changamoto zozote zile ambazo zinatokea. Na sustainable business inasaidiwa sana au inakuwa sustainable kutokana na maono hasa yule ambaye ameanzisha. Na mara nyingi tunapozungumzia maono ni kuona mbele au kule ambapo unaenda hata kabla haujafika. Mtu ambaye anaona mbele kabla hajafika anajua ni wapi apite, anajua ni changamoto gani ambazo anaweza kukutana nazo, na anajua ni namna gani ambavyo anaweza kukabiliana na zile changamoto ili aweze kufika kule anapotaka kwenda.
First, sustainable business kwa mimi ni lazima moja, uwe umejaa vizuri Mungu, hilo la kwanza, kwa sababu your vision cannot be aligned kama pia Mungu hajaweza kukusaidia kwa eneo fulani. Lakini la pili, ili your business to be sustainable, watu wengi hata hapa tunaofanya biashara ama sisi wengi tulio hapa tuko na makampuni, apart from having mentors, especially kama hapa wengi we have Shams as our mentor, lakini for the business also to be sustainable, apart from having mentor ambaye mentor kwenye vitu vingine, lakini lazima uwe na team ambayo if you want your business to go far, you need to have right people, and especially like unaona pale Salima alisema share, maybe shareholders and whatever, lakini ni vizuri sana kuwa na bodi. Najua wengi ndani hatuna bodi. Boards ni sio lazima for the time being ukaanza kuwalipa, lakini you can maybe ask those seniors ambao wanaweza wakawa kama ni we can terms like you can now chip in like kama mentors, waombe kama wawe kama mentors, lakini wewe unajua kwamba the other people you can run to, na wao pia watakuwa ukishare vision zako waweza kukwambia mtoto hapa hautafika miaka 3, lakini ukiwa na hao watu hata hapa ndani tukiuliza, kuna watu hata watano ambao you think hata baadaye ukiambia they can give you something, unaweza ukaenda. So to have a board, so God, Na Mungu ndo anaweza kukupa right people. Why nimesema God? Because you need to ask God to give you right people. Kuna watu wako sehemu wamekaa na wanatamani kumsaidia mtu mmoja kwenye kampuni, but they are not even approachable. Sasa usipokuwa na Mungu utatumia akili zako, utasema, "Okay, Mr. Salim kwa sababu yuko kwenye management atafaa kuwa board member wangu," lakini kumbe yeye sio right person. So that's the important things for me.
Asante sana dokta. Dokta ametusaidia, yeye kaenda mbali zaidi kutoka kwenye kutafsiri maana sustainable business, ametuanzishia pia na kipengele kinachofuata cha misingi, pillars of sustainable business. Tunatengeneza misingi gani ili tuweze kutengeneza biashara endelevu? Ametuanzishia na Mungu kwanza. Labda Mwalimu Rodrick, kwa upande wako wewe, misingi ya biashara endelevu, ili mtu sasa awe na hiyo biashara ambayo umetutafsiria, afanye nini kwa upande wa kiutawala? Na nazungumza hivi kwa sababu najua ni mwalimu mzuri sana katika masuala ya kiutawala.
Asante sana. Of course mimi ni corporate trainer, lakini pia ni coach kwenye upande wa leadership na upande wa public speaking. Na nilikuwa nazungumza na rafiki yangu, kaka yangu Duka Huru, akaniambia wanafunzi wangu, yeye kuna gaps mbili ambazo ameziona kwa wanafunzi wake. Digital wako vizuri, mambo ya kusponsor, mambo ya nini wako vizuri. Akasema kuna mambo mawili, maeneo mawili ambayo ameona kuna gap kubwa sana. La kwanza kwenye public speaking, kwenye upande wa kujieleza pale una product nzuri lakini shida ya kujieleza. Kingine alisema kwenye kuajiri, kwenye swala la kuajiri. Kwa hiyo unajikuta Tima ndo huyu huyu CEO, Tima ndo mpiga picha, Tima ndo sales manager, Tima ndo distributor, ndo anapeleka product, huyu ndo customer care, kwa hiyo kila kitu. Sasa tukija kwa upande wa swali, mimi nitachukua mambo mawili as kama foundation. Leadership ni jambo la muhimu sana. Wewe mwenyewe kama CEO au founder kuanza kujiongoza. Mimi nimetoka kwenye ajira nikaanza kujiajiri. Kwa wakati niko kwenye ajira, there is a way nilikuwa najituma, kwa sababu nisipofika saa 1:30 nitakuta mstari umepigwa. Kweli sio kweli? Nikianza kujiajiri hakuna anayenipigia mstari. So I start relaxing. Naingia kazini saa 3, saa 4 when I feel like. Hapo ndo tunapokosea. Sio kama tumeelewana jamani? And wewe ukianza kufanya hivyo, ukianza kurecruit watu, wanaanza kukuchora. Kama boss anaingia saa 2, saa 3, hata mimi siku moja moja sio mbaya, wanaanza mazoea. Sasa wewe unamkemeaje yule ambaye anachelewa once in a while haji kazini, wakati wewe mwenyewe ni role model wake? Kwa hiyo itakuwa ngumu sana, unakuwa unajicontradict wewe mwenyewe. Kwa hiyo foundation ya kwanza mimi naona ni leadership, self leadership, kabla hujaanza kulead watu wengine. Lakini cha pili, communication ni msingi sana. Communication kwa maeneo matatu: verbal communication, kuzungumza, unatamka nini, maneno gani ambayo unazungumza kwenye biashara na kwenye timu yako, lakini written, kwenye text message, barua zako, emails zako, unaandika kwenye caption zako. Nisa amezungumzia namna ya kuandika caption na vitu kama hivyo. Copywriting skills ni muhimu sana. Lakini njia ya tatu, kwenye eneo la tatu ni non-verbal. Ukiwa hapo, hata usipozungumza, kuna non-verbal communication. Kweli sio kweli jamani? The way you dress, jinsi unavyomtazama mteja, jinsi yani unavyompokea, ile sura ya kumpokea anapoingia dukani, hiyo yote ni communication. Kwa hiyo ukiachana vingine ambavyo speakers wengine watasema, mimi nimeona hayo mawe mawili, leadership na communication, those things are key.
Asante sana mwalimu. Mr. Salim, kwa upande wako wewe una yapi ya kutuambia?
Oh, basically, for sustainable business, you need three areas that you need to consider in your business model.
Kuna economic, kuna social na kuna environmental. These areas, if are not managed very well, you cannot have a sustainable business. Huwezi kuwa na biashara ambayo endelevu kama haya maeneo matatu, kuweza kuangalia watu, okay, ukiweza kuangalia mazingira na uweze kuangalia kwamba business inaweza ikatengeneza faida.
Product or service customization. Unajua tunachukua bidhaa China, Uturuki, Lemax anakutengenezea keki, but customize product yako kwa ile mteja wako anavyoona. Unaweza ukaniuzia keki kama za Lemax, alafu pale juu kaandika hata kibogoyo anakula. Basi za Lemax imeandikwa hata kibogoyo anakula. So customization inamfanya mteja anaona upekee, kwa sababu soko la sasa hivi, mwanzo alisema tunako kwenye transition, kama linahama utaona kuna baadhi ya bidhaa na wauzaji wanapotea kwenye soko. Mark my words, kwa sababu wanaleta kitu kimoja wote na wanakimarket namna moja wote. Nunua shungi lile la Uturuki, lakini customize, weka lebo yako au andika ujumbe wote, packaging hiyo tofauti, marketing hiyo tofauti. Ukiweza kucustomize, utaweza ku maintain your quality ya wateja wako. Quality is not about the product or anything. Quality is how the customer perceive your product.
Asante sana mwalimu.